Kero ya matumizi ya dawa za kulevya inazidi kushuhudiwa nchini huku juhudi za serikali kuu na zile za kaunti kupambana na udhia huu zikionekana kuwa finyu.
Na uhaba wa dawa ya Methadone ya kuwasaidia waathiriwa kukabiliana na uraibu pamoja na rasilimali chache zimesababisha hali kuwa mbaya zaidi.
Na halmashauri ya kupambana na mihadarati NACADA imetoa wito kwa serikali za kaunti kuungana na halmashauri hiyo ili kukabiliana na janga la matumizi na ulanguzi wa dawa za kulevya.
Hassan Mugambi anaarifu zaidi.
Kwenye kingo za mto Nairobi katika eneo la Korogocho unakutana na bustani hii iliyo na mandhari ya kupendeza. Ni juhudi za uhifadhi wa mazingira zinazoendelezwa na vijana walioasi matumizi ya dawa za kulevya. Okoth Okinda ni mmoja wa vijana hawa ambaye hapo awali alijitosa katika uraibu wa matumizi ya dawa za kulevya. Mbali na uvutaji wa bangi, alijihusisha na matumizi ya mihadarati aina mbalimbali.
Sasa totolo sasa nikajua saa mzuri, dawa ni tamu mzuri. But na ndio sasa ikakuwa tamu, but pia nikashikwa.
Ukishatumia ile drugs haukuwa na second thought. Ukishaipiga hivi unaona wewe ndio bazenga bazu.
Huku sasa wakijitosa hata katika ukulima wa mboga, kutumia teknolojia na mbinu za kisasa ili kutia tonge mdomoni. Okinda anasema kuwa kukamatwa kwake baada ya kuhusika katika uhalifu hapo awali kulichangia pakubwa kwake kuacha mihadarati, kwani gerezani alipata usaidizi na kupewa dawa aina ya methadone iliyomsaidia kukinai haja ya mihadarati.
Temptation jo iko, lakini sasa unajikaza tu usirudi hapo. Nikirudia dawa niko sure ndio ile maisha ya ndakufa. Nimepoteza marafiki wengi sana, ndadedi na mimi sitaki kurudi sasa mapema.
Usimamizi wa halmashauri ya kupambana na matumizi ya mihadarati NACADA ulizuru hospitali ya Mathare hapa jijini Nairobi, ambapo waraibu wamelazwa kusafishwa kutokana na matumizi ya dawa.
We have to involve them. For the program to work, we have to put them in the program. They must feel like they are pioneers.
Afisa mkuu wa NACADA akisema kuwa ipo haja ya maafisa husika wa serikali kuu na zile za kaunti kuhakikisha kuwa rasilimali za kutosha zinatengewa vita dhidi ya mihadarati.
Let counties take up this responsibility. If you check the constitution, drug control is devolved, licensing of alcoholic outlets is devolved, and they are generating money every day by licensing. They should invest that money to save the young people who are suffering in addiction.
Wataalamu wakisisitiza kuwa ipo haja ya hamasisho zaidi kutolewa. Haya yanajiri huku Kenya ikijiandaa kuwa mwenyeji wa kongamano la mamlaka za kupambana na matumizi ya mihadarati kote barani Afrika juma lijalo. Kongamano hilo linatarajiwa kuhudhuriwa na wawakilishi kutoka mataifa yote barani Afrika. Huku wakiwa wamefaulu kuondoa baadhi yao tu katika lindi la dawa za kulevya hapa katika mtaa wa Korogocho. Vijana hapa wanasema kwamba sasa ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba inatenga kitita cha kupambana na mihadarati katika jiji la Nairobi. Hassan Mugambi, Citizen TV.